Mmelifahamu swala? Mkulipenda. Waarabu kwambia ligala sami. Ukimwambia mtu kitu akakwambia si maana hajasikia, amesikia lakini hajalipenda lile neno. Sasa huyu swala asema ameoa bibi wawili, na moja katika wale mabibi wawili hufanya naye biashara, mmoja maskini hafanyi biashara. Sasa huyu bibi mkuu ambaye hafanyi biashara akamwambia, bwana, lazima umuate huyo. Na yeye kwa kutaka kumridhisha bibi, sikuwa ni yeye ataka kumwata, yeye ataka amridhisha bibi, akamwambia nisha muata. Je, hiyo talaka yapita? Si yule lilokataza isipite ni ipi? Sababu ulomuata nani? Kama alikuwa anataka kumridhisha yeye, mwambie basi wewe muate. Kwani asomtaka ni yeye au ni wewe? Asomtaka ule bibi wa pili ni yeye ni wewe? Mbona muata wewe? Si yeye hamtaki? Muate. Ah, ulomuoa wewe. Mimi simuate. Madam ukimuata ameatika. Jamani, hakuna talaka ya kumridhisha mwingine, hakuna. Nataka kumridhisha baba, ndio basi umemridhisha. Kwani wewe ulimuata kwani baba atakuridhishwa kwa maneno au kwa kitendo? Pale baba akwambia hapo muate mke wako, ilikuwa lengo lake umridhishe kwa maneno, umridhishe kwa kitendo? Sema ninamuata lakini kwa kumridhisha baba, ndio ameridhika, umemuata. Mimi huambia siku zote, babako mamako akikulazimisha muate, haikulazimu. Utakosa radhi na nikose, hukosi. Hukosi. Hakuna radhi za kulazimishana kuatana yashana wake. Mimi simtaki huyo. Kwani wewe umemuoa wewe? Kikwambia lala naye, niambie sitaki. Mmemuoa mimi, lala naye mimi. Wewe kuhusu nini mamangu? Wewe kuhusu nini babangu? Hey, mkali. Hey, yahi, hatulali kitanda kimoja mimi na wewe. Sikukwambia nilishia mke wangu. Yani nkuitia. Wallahi saa ingine wazazi jamanini, alhasili ukimuata mkeo kwa presha ya mkeo ameatika. Mimi sikukusudia jamani, nisikizeni. Talaka kuna aina mbili, sarihun wa kinaya. Kuna matamshi ukilinena halina walakin, nimemuata. Kuna maana nyingine, kuna mtu atauliza tafsiri yake. Wewe mwambia mke wako nimekuata, mke atakuuliza umeniata ndo maana yake ni nini? Kila mtu ayua mume kumwata mke kwamba amemwata si mke wake, lakini nenda zako nyumbani, nenda zako kwenu, nenda zako kwenu ndio talaka. Mwenye furaha umwambia mke wake basi nenda nyumbani, na mwenye hasira pia umwambia, pangine tu tutakuwa tofauti, nenda nyumbani. Usifasiri yale mahadhi tukua lile, kwani ngoja nikikwambia nakuata kwa kuteka ndo si talaka mpaka nitoe kwa hasira? Ngoja wewe ukamwambia mke wako wallahi nimekuata ndo hajaatika. Tuko ukimwambia nimekuata, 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 zote ni sawa sawa. Si tuangalia maana, tuangalie instrumental ya ile temko. Jamani, saa ingine mimi mtu huja akanishangaza, sasa imepita. Bali ulikuwa unataka hiyo ipite. Ulikuwa umwambia mke wako hasa, yaani wewe umwambia huyu mke wa pili muate, haya basi, haya furahi, shamuata. Atikisha shekhe, lakini ilikuwa kwenye nia sikumuata. Kuna maneno hayahitaji nia. Sasa wewe umenipa mimi shilingi 100. Kana lakini nia yangu kwa sikumpa yeye, ndio umenipa. Tia nia mwingine yoyote. Ni afadhali unipe usitie nia kuliko utie nia bila ya. Ukwambie bwana rafiki yangu, wallahi mimi nimetia nia, nimekupa 1000 na huyo nipa hata ndururu. Sitaki na nia hiyo mimi. Nipa 100 bila nia kuliko 1000 kwa nia. Ndio sio bwana? Sasa ukimuata mkeo kwa kumridhisha yoyote, kumridhisha kuna tofauti kulazimishwa, na hapa ndipo pazito. Nalazimishwa, ulilazimishwa iye.
Amenambia muate yeye au mimi? Mwambie sikuati wewe wala yeye. Nitakunwa sumu. Ipi ndo mzuri kwako? Mia panya, mwambie ongeza na ya kunguni. Wakuyua wewe uko endako? Ya matezo. Waulize watu walioshikwa na corona wale wameshukuru aina gani? Utaka kwenda? Nenda. Mimi yao koko tutakutana. Bwana ameniambia ameshika haswa hizo. Yaani kwani mmemuua amejiua? Kuna watu yaani ameshika sumu, mara ya kwanza amekunwa, amebahatika, ilikuwa bado, mwate tena anwe tena mara pili. Ha? Mwate tena anwe mara tatu. Tena mwambie mimi ukinwa sikupeleki hospitali baba. Hapa hapa leo. Twamalizana hapa hapa. Umalizike manake hospitali sije kenda ukaonekana kutoka mapovu kwambia na corona. Ah, mimi najua si corona nsumu. Mwate afe ni kuoshe kakuzike. Lakini anitishia hata kuna sumu. Kwani wewe ulimuumba wewe? Si aliumbwa na Mungu? Na atoa roho nani? Ni yeye Allah. Basi mwate. Kama haitoki yake haitoki kwa sumu. Kama itatoka yate ende. Mwambie nenda bwana. Umejipeleka wewe, lakini mimi kumuata simuati. Nitajiua. Jiue uhuike, jiue uhuike, uko pale pale. Lakini ukamwata kisha ustadhi, unajua nilazimisha, alikulazimisha yeye. Ataka kukuua wewe tena amekushikia bunduki. Na bunduki wayua ndani ina nini? Rasasi. Sio ameniambia mimi usipomwata nitakuua, tutauana, nitakubali uniue. Tutauana. Au ameniambia usiponiata nitakutomea mate, kuanzia kichwa mpaka miguu. La, shati kile kitu wajua 100% atakifanya 100% cha kunidhuru mimi, nitakutilia sumu. Hewe naye ukizene nayo mwanamke ulicha umeza jana tisia hata kama 100, mwambie samahani, wewe peke yako hao vijana. Mwanamke akwambie mimi usipomwata nitakutilia sumu na wewe uondoke. Mwambie naondoka mimi mwenyewe. Keti wewe makini, tusitiliane sumu. Kabisa kabisa, mpe hapa. Wajua jamani, mimi niwe mkweli. Wallahi makosa makubwa tuliofeli ni sisi wanaume. Kwamba mke wa pili wa kwanza akijua mke wa pili upewa talaka, lakini tungekuwa na msimamo, kila aloa akiengeza mke ule mke wa kwanza akifanya fujo nenda, afanya fujo mke wa kwanza afanya nini? Hupewa talaka. Wange tena he, he, he. Na wayuwa 10 wale wake wakuu wamefanya fujo, badala kuwatoa mke wa siri mmewatoa wao. Wangekuwa wamezea tu. Kila mmoja angefanya hayui kama mume wake ameoa. Mimi mashallah mume wangu hana tabia ya kuoa kwa siri. Kumbe ayua ameoa watatu. Kwani yule mwanamke aida hiyo hayui, hana akili? Nyingine waangalie maslahi, wajane tele. Kwa hiyo anaye hata mke wake kwa kuridhisha yoyote, talaka imefanya nini? Imepita. Naam.